Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tena katika chaneli hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi, nami ni Maalim Zajari ninayekuletea kila kukicha masomo pendwa. Kwanza kabisa, kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, japokuwa kuna matatizo kidogo katika chaneli yetu, lakini inshallah yatatatuliwa na yatakuwa na nafasi. Naam. Imekuwa aghlabia sana watu wakikaa na vitu na wakiishi na vitu ndani, lakini haya yote yanakuwa ni kutafuta maisha tu na kuyatengeneza maisha yao. Na leo nimekuja na faida hasa na faida adhimu, wa ulghi ilaykumul fawaid. Nimeona niwapeni faida kwanza, siwe mchoyo wa kutoa vitu kama hivi, na hasa leo tupo na somo adhimu na somo pendwa hasa, na kama nimeyatoa na yatoaga, na napenda pia kuwapeni kwa sababu hii ni faida, na sisi tutakufa tutaviacha, hakuna watakaofaidika navyo kama hatutovitoa, na hakuna watakao tukumbuka ima kwa kutusomea dua ama kwa kutusema vizuri zaidi, ila kuyatoa haya ambayo tayari tunayo. Na imekuwa ili yawe wazi lazima yafike katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mtu hawezi akaja akakufata tu, bali hata hakujui, akujue kisha ndiyo akufate. Na haya yote tunayatoa, lakini lengo kubwa ni kulenga kuwaelimisha na kuwapeni mambo mbalimbali ambayo yapo katika hii dunia, ima ilikuwa imejificha, lakini sasa yapo yana uwazi kwa kupitia chaneli hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi. Na tunatamani sana tuwe ni best kwa kuleta masomo adhimu na masomo pendwa kama haya, ili kuwapeni faida na tuweze kufikeni mbali na nyinyi mfike pia mbali. Maisha tunayoyaishi ni ya hapa hapa duniani, lakini pia Qur'an nasema wala tansa nasibaka minad dunya. Nasubu minad dunya lazima, na huwezi ukaipata pepo bila kuwa kukutana na hali zote mbili, maskini ama utajiri. Na utajiri mara nyingi asilimia kubwa ndio unatupa pepo. Sasa imekuwa watu wanasema hakika ya mcha Mungu hawezi kufa akiwa ni maskini, inakuwa ina maana kubwa. Tajiri au maskini ni kutokuwa ni muombaji au muhitaji kutoka kwa watu zaidi zaidi, ila kwa kile ambacho anachokimiliki. Umaskini ni kutokuwa na kumiliki utajiri wa pesa, utajiri na utajiri wa vitu vingine, huo nao ni umaskini, na kumiliki pia ujinga, huo unakuwa ni maskini. Lakini utajiri ni kuwa na uwezo zaidi na kumiliki baadhi ya vitu vilivyopo katika dunia, ikiwemo ni mali, pesa, na pia kumiliki akili na kuvishika vichwa. Na maanisha wenye akili huwaongoza watu makundi kwa makundi katika maskini na matajiri pia. Kwa hiyo huo nao ni utajiri, kama Imam Ali anavyosema la ghina kalakili wala aljahlu kalfakiri, kwamba hakuna utajiri kama akili na hakuna ujinga kama ufakiri. Kwa hiyo pia akili ni moja wapo ya utajiri ambazo sisi binadamu tunazo. Na masomo haya au somo hili nimeona niwatolee, ni vitu ambavyo vipo katika jamii, watu wanaishi navyo ndani, na ni nguvu kubwa ambayo watu wengi wanaitumia. Ukijaribu kuangalia hapo kuna Khatamu Suleimani ambayo imemilikiwa na majina ya Mwenyezi Mungu kinyanyambua. Kuna Fardu Shakur, Thabitu, Khabir, Dhahir na naam, Shakur, Fardu, Dhahir, Khabir, na nadhani ndo hayo ndo majina ya Mwenyezi Mungu yanayomilikiwa na hiyo Khatam Suleiman. Ukianza kuinyanyambua hizo Khatam Suleiman utapata hayo majina ya Mwenyezi Mungu. Nguvu hii zaidi ya nguvu ya kahari. Kiongozi huyu au kiumbe ambaye kashika nguvu hii, ambaye ana uwezo wa kukupa chochote, anaitwa Riaf au Riafi Khiyati. Riafu Khiyati. Riafu Khiyati. Kiumbe huyu ni kiumbe wa ajabu sana, na akija anakuaga na umbile la binadamu sana, na hili unaloliona hapo ni jumba ambalo yeye hukaa, ni sehemu ambayo yeye hufikia. Yaani ni kitu ambacho kimetengenezwa, basi yeye akiwa anakuja ana uwezo wa kukaa katika hichi kitu, na ndo shikeli yake na umbile lake. Kwa hili ni jumba tu ambalo katengenezewa Especially akija hapo ni vitu vichache tu ambavyo unaweza ukavitumia kumuita hapo, na moja kwa moja lazima awe katika sura ya namna hii. Na ni kwa nini tumetengeneza kitu kama hichi? Hichi ni tamthili, yani ni mfano wa hicho kitu, lakini ndo uhalisia wenyewe, kiumbe mwenyewe, na anakaa hapo, na hichi ndo kifaa kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho kwa watu. Na nguvu hizi wengi zimetokea, ni kitu ambacho kimetokea magharibi, watu wa magharibi ndo watu ambao ni mansubu na hichi kitu ambacho wao ndo hufanya sana hichi kitu, na wamekuwa shamiri sana na mahirina katika kuyafanya haya mambo au kutumia vitu hivi. Huyu ni Mungu wa waganga, huyu ni Mungu wa waganga. Nikisema Mungu sinamaanisha muumba Allah, kwamba Mungu sijaileta kwa maana ya ilahu al-makhluqati, jamii al-makhluqati, sijamaanisha mlezi au muumba wa viumbe vyote, la. Ni Mungu. Nikisema Mungu maana hii nimekuja na maana ya ishtiraki, yani au maana ya murtaja, yani ni maana ambayo tunaweza tukasema ni tumeinasibisha tu Mungu ni kitu ambacho kinasimamia ajza au juzi, kimeshika chenyewe kina ukubwa afu kimeshika vitu. Yani ni nguvu ambayo watu wanaweza, mganga kama mganga ukiamua unaweza tu ukaitumia wewe kama wewe kukutibia watu wako, akija wakifanya kafara zao hapo, wakichoma, kuna unga ambao unaweza ukachoma hapo, lolote linalo unalolitaka muda ule ule linakuwa. Chochote ambacho mtu binadamu anachokuwa anakitaka katika hilo sanamu, basi huwa kwa muda huo huo maalum, yani muda huo huo ambao unautaka na hicho kitu kinakuwa. Na nguvu hizi wamezimiliki sana pia, hata Wahindi ni vitu ambavyo wamevimiliki, lakini hiyo khatamu haikuandikwa kwa sura hiyo. Na ukifuatilia fuatilia katika majumba ni vitu ambavyo wanaviweka. Lakini imani, tukichambua sana imani, kuna watu wanaabudu masanamu na wana pesa sana. Na katika hayo tukiangalia Mayahudi, haulai Yahudia, hawa Mayahudi ni watu ambao wamemiliki pesa sana. Myahudi kamiliki pesa mno, lakini ni vitu kama hivi masanamu. Na katika mji wao kuna mji wao mmoja ambao huwa wanaendaga kutoa kafara kule, chochote iwe ni maradhi au ni nini, mtu akienda kule anaenda anapona. Kunakuwa kuna vitu kama hivi, na huyu Mungu anakuwa sehemu kama hizo. Mungu huyu anaitiwa na hutumiwa na mtu wa aina yoyote, isipokuwa uwe tu ni ruhani au ni mtu ambaye tayari ushapiga adil kadim au ushaipiga tayari tijani au kaida, umeshaifanyia riadha, na viumbe wote ambao wameshika ile tijani wakawa ni twaa kwako, wakawa na kutii kwa, wakawa na tii uwepo wao, wanakutii wewe kwa kile ambacho naamrisha. Kiumbe huyu ana elimu yake kubwa zaidi zaidi ambao watu wengi hawaijui, lakini ambacho ni mafurudhu ni hicho hicho tu ambacho nakiona mbele yako. Baada ya hicho kuna unga ambao nitakuja nikiuchoma hapo, kama tutafanya testi ya kazi yoyote ambayo tunaitaka na watu ambao wanataka na kuhitaji. Kiumbe huyu ni anakuletea pesa mali nyingi sana, chochote unachokitaka, lakini uende tu na mfano wake na usemeze kile ambacho unakitaka. Sawa sawa, na usemeze kile ambacho unakitaka, afwan kidogo, na usemeze kile ambacho wewe unakuwa unakitaka kinakuwa kwa wakati huo huo. Na leo nitakuonyesha baadhi ya kitu katika vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavitaka. Wengi wetu tumekuwa tukitaka pesa. Sasa mimi nitatafuta 10,000 nitaweka hapo, alafu tutamuomba huyu Mungu atuletee hicho tunachokitaka. Si Mungu muumba mbingu na ardhi au nini, ni katika heshima ya vitu ambavyo tunavitaka. Tutachukua 10,000 kama hii na tutamuomba atuletee 10,000 nyingi kama hizi. Lakini huyu kwa mimi nilivyomtengeneza, kwa sababu ni kiumbe wangu na ninamtumia katika shughuli mbalimbali za tiba na vitu vingine, mimi nitatumia kwa Kiarabu. Lakini kama ukifanya hii mara moja basi sitorudia kufanya. Na ukifanya hii mara moja kwa mtu ambaye tayari, hii inategemea na umetengeneza nini, lakini inatengenezwa kwa gharama sana. Lakini hii inakupeni faida. Mimi nitatoa hichi. Huu ndo utakuwa mfano, nitamuomba atuletee hizi pesa nyingi. Lakini mimi nitamuagiza kwa Kiarabu au nitamtuma kwa Kiarabu na nitamsemeza kwa Kiarabu. Wakati nafanya, kabla ya kufanya chochote, nitatumia huu ndo unga wake special ambao una harufu kali sana. Nitaanza kuchoma, lakini kabla ya hapo hakuna cha swalfomali wala tahsini wala tahjib. Zaidi ya kusema hajabtu nafsi biijabati llah wa manatu bidhikri hakim wa mahil nidhamu wa yarami.
Ni maneno tu ya Kiarabu ambayo nitakayoyatumia kumwagizia, ambayo si lazima hata nyinyi myasikie. Bismillah. Ya ilahi aljinni wa ya ilahana bil istita'a bil quwwatik wa bil afdaliyatik nas'al mink wa natlub ay imkania najiduka akthar min hadha. Bismillah. Na baada ya hapo tutapafunika hapo na tusubiri kile ambacho tunakitaka. Katika siri ni hili tusianze kujua kitakachokuwa kinaendelea. Bismillah. Zima hii mishumaa. Tutapafunika. Tutamfunika huyo Mungu wetu au Mungu wa nguvu hizo. La ilaha. Bismillah. La hawla wala. Tutapafunika hapo na tusubiri baada ya muda kidogo, na insha Allah sanara tuone. Hivi ni vitu vya kawaida sana na ni vitu ambavyo vinatokea na hutokea, ni kwa gharadhi, ni tuseme bil hasabil ghaya tu. Subiri tumulike tu hapo, kama imeisha nitachochea tu. Tutasubiri, na huyu ndio Mungu wetu. Inshallah ni vitu ambavyo vinatokea sana kwa watu, lakini pia uhalisia wa jambo hili ni 100%, lakini kuna vitu ambavyo ni ashbaha ya hivi ya njia kama hizi ambazo watu wengi wanafanya, lakini inakuwa ni kwa uongo na uongo uliopindukia, lakini haya yote wanachokitafuta ipo siku atakipata, na Mungu ndo hakimu na ahkamul hakimini, na yeye pia ndo mwadilifu na anajua kila mtu atamhukumu kwa njia gani. Lakini kama ukishindwa kufanya kitu basi jaribu kutafuta hata njia zingine, si lazima ufosi kwa mganga au kwa mtaalam. Lakini kitu kingine ni kuwa kila chenye mfano kina uhalisia wake, na huu ndo uhalisia kamili ambao upo katika hichi. Kwanza njia ya kukitengeneza au kulitengeneza hili na kumuita huyo kiumbe aishi katika sehemu kama hiyo ni kipengele kikubwa sana, na lazima uwe na vigezo ambavyo unavyo. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa anataka kumiliki kitu kama hichi, pia naweza nikamtengenezea kwa maelewano, japokuwa ni gharama sana. Lakini kwa wataalam pia mnashauriwa, kama hauna uwezo sasa wa kuwafanyia watu hayo mambo ambao unawadanganyia ya ukweli, wewe huna uwezo wa kufanya, basi ukikimiliki kitu kama hichi kinakuwa kina uwezo, na ninapokutengenezea utafanya mambo kama muda kama huo huo. Na kufanya tusubiri kidogo ziwe nyingi, lakini na imani inaweza ikaleta, na kama haitoleta basi italeta hata noti 2 au 3 au 4, ndo kawaida hichi, kama haitoleta zaidi. Lakini kingine pia zaidi ni kuwa kama hautokuwa na uwezo wa kutibu, basi ukikitumia tu hichi kitu katika kutibu, mtu akija na haja yake yote, tia kichinjo hapo, choma hivyo vitu vyako, yeye afanye ni kafara, tutakuna mwaga hapo kutokana na kazi ile ambayo wewe unakuwa unaitaka. Mtu ukitaka yani kazi yoyote ambayo unaitaka basi huwa hapo hapo, unasema tu kile unachokitaka, muda huo huo kinakuwa. Ndo maajabu hasa kiumbe huyu. Na wengi mnaifahamu quwwatul khatam Suleimani, ama nguvu ya khatam Suleimani, wengi mnaijua, lakini ni nguvu ambayo mimi naiamini imenitoa mbali na ina uwezo wa kumtoa mtu yoyote mbali na ikamfikisha pale ambapo anataka. Baada ya hapa nitatoa, na baada ya kuyasema hayo yote nitatoa kikubwa. Usisahau kusubscribe, kulike, tutafunua. Bismillah, tutafunua tuone kama kuna chochote ambacho kimeletwa. Mashallah.
Shukran. Baada ya hapa itabidi tusujudu kama kushukuru. Bismillah. Itabidi tusujudu kama kufanyaje? Kulikuwa hamna kitu tuliweka moja, itabidi tusujudu kwa kushukuru. Alhamdulillah. Tashukuru ndo kawaida ya hii kitu. Imeleta pesa nyingi sana, karibia zaidi hata ya milioni 2. Na hii ni kawaida ya kiumbe kama hichi, shukrani. Lakini pia ukiamua tutatoa. Pia ukiamua kufanya ni pesa nyingi. Ukiamua kufanya hata kwa dola, ukiweka dola pia inaweza ikakuletea hela nyingi zaidi. Na ukiweka pesa ya aina yoyote itakuletea pesa zaidi. Chochote utakachokuweka na ukamuomba akuletee, atakuletea. Pia kunakuwa kuna shuruti na kuna vitu ambavyo itakuwa inakutaka uende ukavifanye. Lakini hii ni baina yako wewe na mimi. Lakini hichi ambacho nimekitoa hapa, naamini kinaweza kikafaa kulipia kile ambacho nimekitoa au nimekifanya hapa. Njia hii ni njia nzuri, naweza nikakushauri pia kuifanya, ni njia nzuri sana kama hauna uwezo, kuliko kujichanganya na vikundi ambavyo havifai. Bora uje tu nikufanyie njia kama hii, au uje ufanye njia kama hii, na au wewe mtaalamu ambaye hauna uwezo wa kufanya chochote, njoo nikufanyie. Tuko tunawasha mishumaa yetu, njoo nikufanyie tu njia hii, au nikupe hichi kitu uende ukakae nacho ndani kwako au nyumbani kwako. Kwa hakika ni kizuri zaidi na kina manufaa na kitakufaidisha. Usisahau kusubscribe, kulike pia, na usikose dawa yetu pendwa ya Magic Powder, ni dawa ambayo inafanya vizuri sana na imeifanya vizuri pia katika ndagu ya sanduku. Kuliko kufanya pia ndagu ya sanduku, unaweza ukatumia tu hiyo Magic Powder kupata kile ambacho nakitaka. Na tuweni radhi nyewe wa Kenya ambao tayari tumewafanyia ndagu ya sanduku na imeleta shida, na kama siwapokelei simu naombeni mnisamee sana, nitawapokelea tu, na ni mambo ya shida shida na mambo ya hapa na pale, majukumu ni wajibu wetu sisi kufanya na kuwaondolea hizo shida, japokuwa tulikuwa hatufahamu mwanzo, lakini inshallah tutayatatua tu zaidi. Na endeleeni kutufuatilieni katika hii channel ya Ahlul Kahfi TV au Ahlul Kahfi Online TV. Kwa Online TV sasa nimeona nifanye Ahlul Kahfi TV tu kufupisha, na msije mkasema labda imedukuliwa, hapana, ni mimi tu nimeifupisha, ni Ahlul Kahfi TV baadaye Ahlul Kahfi Online TV, na mzigo wetu tunaondoka nao huwa hapa. Na kama utaweka dora pia itatoa dora hivyo hivyo. Hichi kitu ni cha ukweli na kinafanya kazi ukweli, na ni nguvu ya kahali ambayo uduni astajibu lakum, pia mkiniombeni nitawapeni. Na nguvu tunayotumia ukijaribu kuifuatilia hiyo Khatam Suleimani, ni kuna fardu hapo, kuna shakuru, kuna thabitu, kuna khabilu, kuna dhahir. Fardu, haya ni majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini huyu kiumbe kwa uwezo wa hii khatam huwaja na huishi sehemu kama hii. Wapo wengine wanaenda wanaiomba miti, kuna wapo wengine wanaenda wanaomba mapango na wanaabudia pia na anawapa. Hichi ni kitu ambacho kinakaa sehemu yake yenyewe na kinakuwa kinawashiwa mishumaa hivyo 24 hours. Muda wote inakuwa inawashiwa mishumaa. Unaweza ukapata kuna ile mishumaa ambayo haiishi. Kama hiyo niliyoiweka ni mishumaa ambayo haiishi kabisa, inakaga tu inawaka, na ikakusaidia pia. Wewe ni mtaalamu unataka uwe na hichi kitu kikusaidia katika mambo yako ya tiba, basi nitafute Maalim Zajjar katika hii channel hii ya Ahlul Kahfi Online TV. Tuko pamoja. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum, na msisahau pia kutufuatilia zaidi kwa masomo mengi zaidi, subscribe na ushare kwa watu na video ifike mbali pia, na niendelee kukupeni masomo adhimu na masomo makubwa. Baada ya somo hili nitakupeni ni jinsi gani unaweza kaandaa. Baada ya kukiandaa hichi kitu ukamuita huyu kiumbe, njia yake inakuja inshallah. Wa masalamu. Ili kama kwa nyie mlioko mbali Kenya, Uganda, Kongo, ambao mpo mbali zaidi au huko Arabuni, hamwezi mkaja huku Tanzania na kuelekeza wewe mwenyewe, unaweza ukaenda ukakitengeneza wewe mwenyewe na ukanunua vinavyotakiwa. Wal afwa minkum wa ila liqa.